Hivi sasa naongea na mheshimiwa mstaafu, nipo katika kijiji cha Chakenge. Hapa anaelezea kuhusiana na changamoto ya ardhi ndani ya kijiji cha Kenge, kata ya
Mzenga.
Nzenga, katika wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Mheshimiwa, tumekuja hapa tumeona eneo hili, tupo katika eneo hili la shamba ambalo linadaiwa ni eneo shamba la kulima ufuta kwa wanakijiji. Unazungumzaje kuhusu migogoro hii ya ardhi kwa wakazi yenu nyie, mmeathirika vipi kuhusu migogoro ya ardhi?
Kwa kweli migogoro ya ardhi tumeathirika sana. Tena imetuathiri sana katika misingi kwamba maeneo ya wazi ambayo tungetegemea kwamba hayo yatakuwa kwa manufaa kwa huduma za jamii zikitakikana yameuzwa. Mimi mwenyewe binafsi ilipotakiwa kujenga zahanati kwenye kijiji hiki, eneo la kuwekea zahanati lilikuwa halipo, nikatoa mimi eneo langu kujenga zahanati. Kwa hiyo ni kuathirika huko. Ingekuwa maeneo yale yapo, tusingekuwa tumekwama kabisa. Tumekwama sana kwa kipindi cha miaka mitatu minne hivi hatujapata eneo la kujenga zahanati. Kwa hiyo migogoro hii ya ardhi imetengenezwa sana na viongozi hawa wa miaka 5 iliyomalizika. Kabla hapo tulikuwa hatuna migogoro ya ardhi. Hawa ni waroho mane monga, walipenda sana hela, wameuza maeneo kwa faida yao wenyewe, na imefikia mahali mtu mpaka anahama tena kijiji kile anakwenda kijiji kingine, na bado anagombea kijiji tena awe kiongozi wa mwenyekiti. Wewe umehama unataka kijiji kugombea manake.
Na tumeona wanakijiji cha Kenge wameandika barua ya wazi ya kulaumu baadhi ya viongozi ambao inadaiwa kwamba wameuza maeneo ya wanakijiji au ya serikali. Hii liko ukweli ndani yake ukoje?
Lipo
Ukweli kwa
wameuza maeneo ya wazi. Viongozi hao ni mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani wa Lusinga. Wameuza maeneo ya wazi kweli. Ni kweli wameuza. Na ndio kama hayo ninasema wameuza huko. Kuna eneo linaloitwa kwa Bomani huko wameuza. Kuna eneo huko linaloitwa kwa Kituruso huko wameuza. Kuna eneo la ufuta wameuza maeneo. Na hakuna maeneo mengine yako huko pia wameuza. Bila shaka akija kusema hapa ataeleza mwenyewe.
Labda kama kijiji ukiwa miongoni mwa viongozi wa zamani, labda nini kifanyike unadhani ili kurudisha maeneo haya?
Wachukuliwe hatua niliposema. Serikali ichukue hatua, kama watumishi waadhibiwe kwa kukosa uadilifu na ubadilifu.
Hiyo mwaka 82 anaosema mzee wetu kiongozi wetu mstaafu, serikali ilileta miradi kupitia vijiji, kila kijiji kichague mradi wa kibiashara walime iuzwe. Kwa hiyo kila kijiji kilichagua miradi yake. Kijiji chetu cha Chakenge kwa mujibu wa wazee wakatuambia kilichagua zao la ufuta la kibiashara. Kwa hiyo walipochagua zao la ufuta sasa kila mtu ana shamba lake, tutaenda kulima kwenye shamba la nani wakati kila mtu ana shamba lake? Nani atakubali kutoa eneo tulime ufuta na watu wako wengi? Ikaonekana sasa wazee wakakaa, wakaja wakaliangalia ile eneo, wakasema tunalo eneo kule la wazi kubwa tu, hebu twendeni. Wakaja hapa, kuja kweli wakalipima hili, limetoa eka 102 ili eneo. Baada ya kutoa eka 102 wakagaiwa gaiwa wazee, kila mtu akaeneo, akasema aja, ili shamba tunalima la kila serikali, hamilikishwi mtu ili, wala hakuna kupanda mmea wa kudumu. Tunalima ufuta, tukimaliza shamba litabaki kwa la serikali, eneo la wazi. Sawa, wakakubaliana hivyo wazee wetu pamoja na viongozi, ambaye kiongozi mwenyewe mmoja wapo ni huyu ambaye mzee hapa tuko naye. Umeona? Wakalima mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wakatelekeza ili shamba. Sasa toka mwaka 82 mpaka 2022, miaka mingi. Miaka mingi sana. Hata tukija kwenye sheria za umiliki wa ardhi hapo kidogo, kama uliacha poli lako afu kakuta mtu miaka hiyo kamiliki tena, hata mnazi mwembe unazaa, inakuwa sio kweli kurudi kwako. Sasa wameliacha 82, 83 wazee mpaka mwaka 2022 wazee hao hao wamekonvisiwa na viongozi wa serikali, wale watu wote babu zao walolima pale waje tukae nao tuone namna ya kuwafidia, sio kulipa, kufidiwa, kwa sababu babu yake alilima hapa ufuta, naye anatakiwa mjukuu afidiwe. Unaona? Kwa hiyo viongozi wa serikali kwa kuwajali maslahi yao binafsi wakawatengeneza watu Wakawasawishi watu ambao babu zao walilima. Na mtu kama unajua, sisi watu wengi hatujui thamani ya ardhi au thamani ya pori. Watu kachukua hili pori tu kwamba tukipata hela maisha yetu yataenda kuliko likibaki kuwa pori halina faida yoyote. Watu kweli wakaingia kingi, wameingia kingi, eneo hili kauziwa mwekezaji. Sasa cha kushangaza hapo tunaingia mashaka sasa. Mwekezaji huyu alipokuja aliwafungulia watu akaunti kwamba kila anayeuza shamba lake pesa apewe mkononi, zinaingizwa kwenye akaunti. Lakini pesa za shamba hili zote zilipitia kwa mwenyekiti wa kijiji. Yaani yule mwekezaji analeta kama milioni 10 zinafika kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji anaweza ukapita hata barabarani akakuona tu, "Wewe njoo, we babu yako salili maufuta, twende ukachukue hela yako." Unaenda unahesabiwa 180,000 na ngapi sijui na 86.
Na 86
Usio bwana, unasaini sehemu unapewa 186,000 yako, unaondoka. Ndivyo lilivyouzwa ili shamba. Sasa tunashindwa kuelewa sheria ya kuuza ili shamba wale wameipata wapi? Hilo swali sasa tunawaachia viongozi wakubwa watusaidie, lakini kiukweli tunahitaji ili eneo letu lirudi kwa maendeleo yetu ya kijiji. Hatutaki tena liuzwe kwa mwekezaji, lirudi kwetu, likae open place kwa ajili ya maendeleo yake baadaye ya kijiji.
vinayotoa maamuzi katika kijiji ni mikutano mikuu ya wananchi wote. Kitu hiki cha serikali ndio wanaotoa ridhaa kifanyike ama kisifanyike. Lakini kilichofanyika pale, waliitwa watu. Tuseme sisi, mimi nichukulie kwa mfano, niliitwa hata kama mimi niliitwa, lakini mimi nilipinga maamuzi yale, nasema kuliuza katika misingi hiyo sio kweli, kwa sababu lile shamba ni la serikali, tumeligawa toka wakati huo na toka kipindi hicho. Nafikiri kuna uongozi wa aina mbalimbali, wanaua, unashuka, unapanda. Shamba hili lipo hivyo hivyo, halijaguswa kuuzwa wala kugawiwa mtu. Na ndio maana hata wakati tunawagawia wananchi hapa tuliambiwa lisipambwe, lisipande mmea wowote ule wa kudumu, ili mradi kama atakuwa na hati miliki ya kimila ya kwake. Tulilikataa, na kama unavyoliona lipo open, halina mwembe, halina mkorosho wala nini, kwa maazimio tuliyoyapata kwenye mkutano mkuu wa mwaka 1982. Sasa kama ninavyozungumza, ninajaribu hoja ambayo mnaoniuliza. Wananchi sisi tuliitwa tena pale ili kulipa ridhaa shamba hili liuzwe. Ndani ya wengi kuna wengi, wengine tulikataa, wengine wakakubali, ambao kwa kuwa mwaka 82 tulio wengi tulianzisha hili shamba tumeshakwenda mbele za haki. Sasa wale warithi kwa kuwa wanaona eneo hili ni na kuna shilingi 200 inatakiwa, watu wakalipigia debe liuzwe hili. Nafikiri niko vizuri hapa, nimejibu swala lenu.
Endelea.
Ndipo maana sisi bado linatuuma. Shamba hili tulilitaka hili shamba lirudi mikononi mwenye serikali ya kijiji. Kwanza limeuzwa kimakosa bila kuelekezwa na wananchi wenyewe waliouza. Sasa ndio hapo nasema sisi wananchi ndio tuliouza.
Hebu peleka malalamiko yako moja kwa moja tuone malalamiko yako.
Hebu tueleze kuhusu changamoto ya ardhi.
Mimi kwanza, la kwanza kabisa ni kushukuruni ndugu viongozi kutufikia katika kijiji chetu husika cha Chakenge. Na kwa bahati mbaya mimi nilifika muda fulani hapa, lakini mimi nilipatwa na tatizo juzi kati, nimefiwa na mwanangu. Sasa ndio inanijia familia kuniletea ile michango. Ndio maana nikaitwa nikatoka hapa nikawaaga watu wachache tu, lakini kikao hichi sikutarajia mimi niwe nimetoka. Si ndio, mmenielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nikushukuruni sana wageni zetu, wakubwa zetu. Mimi nadhani inawezekanika mkatusaidia kulingana na utata uliokuwepo Chakenge, hususani katika upande wa ardhi. Hapa kuna vita kubwa, kuna mamilioni ya fedha yamepotea.
Mamilioni ya fedha wametupotezea ardhi yetu ya Chakenge. Kwa kweli hata pa kushikia tulikuwa hatuna, lakini ujio wenu nyinyi nafikiria inawezekana Mwenyezi Mungu akatujalia heri tukafanikisha. Chakenge katika upande wa ardhi ni tajiri. 2016 tumepima eneo na